Good morning, karibu ndani ya AYOTV pamoja na millardayo.com Februari 13. Karibu tuweze kupitia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma. Cha muhimu pia usisahau kuniachia comment yako. Nikimaliza kusoma magazeti, basi nitaipitia comment yako na kuangalia kile ambacho wewe umekitolea maoni kuhusiana na yale ambayo utakuwa umeyasikia ndani ya magazeti asubuhi ya leo kupitia AYOTV Magazeti. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, siku 7 za hukumu ya Membe CCM, wadadisi wa tabiri ya Kinana na Makamba, ofu ya tanda. Lakini NIT yajipanga kununua ndege, habari zaidi katika ukurasa wa pili. Vibanda 60 makoroboi vyateketea kwa moto. Sumaye awekewa ngumu, apewa masharti kurudi nyumbani, afananishwa na Lowassa. Lakini NEC ya goma kuongeza muda wa daftari, habari zaidi katika ukurasa wa 3. CCM yasomba madiwani wazito. Polisi, uchunguzi wa MWAMPOSA haujakamilika. Ni gazeti la Tanzania Daima. Kocha Simba tabasamu, Emel Anuna kocha wa Yanga. Twiga Stars yatua salama Tunisia. Mpenzi mpya wa Dogo Janja atahadharishwa. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima linatuambia kishindo, kamati kuu imetoa siku 7 kukamilika kwa taarifa inayowahusu makatibu wakuu wa zamani wa CCM Yusuf Makamba, Abdulrahman Kinana na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe baada ya kusikilizwa kwa tuhuma zao kuhusu maadili. Lakini habari nyingine nasema binti darasa la 6 afariki dunia akitolewa mimba, ni mkoani Kagera huko. Lakini pigo lingine zito la tua ACT Wazalendo ya Zito. Serikali yaandaa ndege maalum kufyeka nzige. Katika ukurasa wa nyuma, siri ya ushindi Simba hii hapa. Azam FC waitambia Msimbazi, Yanga Sports Club kufumua kikosi. Ni gazeti la Uhuru. Lakini nikishika gazeti la Majira linatuambia giza nene la tanda sakata la Makamba, Kinana, Membe. Kamati kuu yaipa siku 7 kamati ya Mangula kuwasilisha taarifa ya makada hao vikao vya juu. Sumaye naye ajadiliwa. Maziko ya Rais Moi yasimamisha Kenya. Lakini watu 18 wajeruhiwa ajali ya basi na roli, ni mkoani Pwani. Hiyo ajali iliyotokea jana majira ya asubuhi. Wakurugenzi wakili kotini wakidaiwa kugushi mkataba. Lakini kikongwe miaka 77 jela kwa kubaka watoto 7. Habari zaidi hii katika ukurasa wa 4. Serikali yamtaka mkandarasi kufungua mawasiliano ya barabara ya Tabora Mbeya. Madiwani Musoma waidhinisha mpango wa bajeti wa bilioni 34.9. NEC yakanusha kutoa ratiba ya uchaguzi mkuu. Simba akili zote kwa Lipuli. Van Broek Matola mambo safi. Mbelgiji Yanga amtuhumu mwamuzi. Ni gazeti la Majira hili. Endelea kunitumia comment yako kupitia katika YouTube channel yetu. Nikimaliza kusoma magazeti nami nitazipitia hapa kile ambacho utakuwa umekiandika kuhusiana na habari hizi ambazo nakuletea asubuhi ya leo, ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za nyuma pamoja na kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania. Na sasa nashika gazeti la Mtanzania. Kinana Makamba Membe mtegoni. Dr. Bashiru adokeza kitakachofuata baada ya kamati ndogo ya maadili kumaliza siku 7 ilizopewa kukamilisha taarifa yake. Aueni virusi vya corona, watu 4000 wapona. TMA yajivunia usahihi wa utabiri wake. Muuguzi mbaroni akidaiwa kusababisha kifo baada ya kumtoa mwanafunzi mimba. Lakini gazeti la Mtanzania linatuambia tatu za Simba kwa Mtibwa siri hii hapa. Emer akiri Mbeya City iliwabana. Godzilla kufanyiwa ibada leo ikiwa ni mwaka mmoja tangu afariki. Gazeti la Mwananchi linatuambia Membe Kinana wawekwa kiporo. Kamati kuu ya CCM yatoa maelekezo ya tuhuma zao. Mke mwenye ujauzito achinjwa, mumewe ajisalimisha polisi. Tajiri Moshi aunganishwa sakata la shamba la bangi. Ni wakati raia wa Poland anayetuhumiwa kumiliki shamba la bangi Damian akitarajiwa kufikishwa kotini muda wote kuanzia leo. Mfanyabiashara tajiri Moshi ameunganishwa katika tukio hilo. Mifuko ya plastiki yajaa mitaani da, Waziri Zungu aonya. Rais Kenyatta amlilia Moi, aeleza alivyomlea kisiasa.
Mwakilishi ahofia hoja ya kumbana Seif kukataliwa. Lakini wagonjwa 4740 wapona corona. Katika upande wa habari za michezo, Singida Mbeya City za pumulia mashine VPL. Simbu ampigia hesabu Kipchoge. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Hatima ya Kinana Membe Makamba siku 7 zijazo. Kamati kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hao watatu kuiwasilisha katika vikao husika. Msiba wa Moi watumiwa kufufua KANU, lakini moto wateketeza mali za mamilioni Makoroboi Mwanza. Hatma ya Kinana Membe Makamba siku 7, mwanafunzi afa akitolewa mimba na muuguzi feki. Katika upande wa habari za michezo, Yanga Azam zaipa presha Simba, kocha 7 afichua siri ya Simba kuishinda Mtibwa, Adebayo apata ulaji Paraguay. Gazeti la Nipashe lenyewe latuambia hatma Kinana Membe siku 7. Kamati kuu yaagiza timu ya Mangula kuwasilisha taarifa kuhusu walivyohojiwa. Muuguzi cheti feki mbaroni tuhuma za kuua mwanafunzi akimtoa mimba. TMA yataja chanzo cha joto kali nchini. Kenyatta Raila wanena mazito maziko ya Moi. Idadi ya vifo corona sasa 1113. Fidia inayouweka njia panda uchimbaji wa Graphite Ulanga. 7 akubali mfumo Kagere Boko, lakini Mer alilia ratiba Yanga. Coutinho aitolea udenda Liver. Nimalize na gazeti la Mwanaspoti natubia Molinga atoa tamko zito Yanga. Senzo awaka 7 Matola kikangoni. Kikao kizito cha maliza utata wote wa wachezaji wa chimbwa Mkwala. Vita ya kushuka daraja moto. Katika ukurasa wa nyuma, Solskjaer Lampard vikumbo kwa star kwa pound 120. Ngoja nipitie comment zako ambazo kwa kile ambacho wewe umekiandika kupitia katika YouTube channel yetu, niweze kusoma maoni yako kwa asubuhi ya leo ili tuweze kuona basi umeandika nini kutokana na habari hizi ambazo zinakuwa zinakujia. Kumbuka magazeti ni kila siku alfajiri yanakujia hapa hapa ndani ya AyoTV. Furaha Upendo anasema habari zenu wadau, yeye ametoa salamu. Ame amesema pamoja sana. Wakati Madam Kichuna anasema morning everyone, akiwa anawasalimia Watanzania wote. Peter Jonas anasema nakupata vyema. Peter Jonas huyo. Lakini Hassan Edi anasema tupo pamoja. Na Furaha Upendo naye anasema du. Sasa hujajua du ni kwenye habari hipi kati ya habari zote ambazo amezisikia kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikutakie siku njema.